Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma habibuna wa shafi'una Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutatanguliza shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema aliyotujalia, na miongoni mwa neema aliyotujalia ni hili tukio lililotukia leo baina ya sisi Ahlus Sunna wal Jamaa na hawa mawahabi. Nina kilma hichi ambayo kwamba ni mukhtasara, nataka tushirikiane mimi na wewe unisikize vizuri. Mimi nilijitokeza kuwa nataka kufanya mjadala na Bachu, na akaenda huku na huku huku na huku, kama ambavyo kwamba video ziko, walillahi alhamdu, lakini mwishowe tukakutana na tumekutana leo. Lakini ndugu yangu Muislamu, kokote ulipo, nataka ukae chini muangalie hizi video tena kwa insaf, kwa basira, kwa akili na kudadisi yale mambo, kuyafikiria yalivyoenda. Mjadala alhamdulillah uliwekwa sharti ni mjadala wa kielimu, na hili tunataka tulieleze mujue kwa nini mashehe zetu kwenye zile sharti zikiwekwa walikuwa wakisema mjadala wa kielimu. Lile kushikiliwa lile jambo wa kielimu, maana yake tulikuwa wenyewe twajua wakija kama hawatokuja na elimu, na hilo twajua taban, twajua hawezi kuja na elimu, sisi twashinda tu moja kwa moja, hatuendi mbali. Ndio maana ukaona imeshikiliwa ile mjadala wa kielimu, yani wanazuoni wamesema nini kuhusu hili swala lako unaosema Barzanji ni mwongo, Barzanji ni mwongo. Wanazuoni, si rai yako. Na kwa sababu huu mtu huenda na rai yake akawa amechukua fikra za watu, uongo uongo, leo nini jiongo, mara arusha Barzanji. Lakini tukamshinda kitu kimoja tu, mjadala wa kielimu. Tunataka wanazuoni wameamua nini. Nukta ya kwanza, mimi nilitarajia na shekhe langu pia alitarajia, tulikuwa tukikariri kila time, huyu jamaa nukta ya kwanza huyu hatoki. Hili tumelikariri mpaka sote twarika tulikuwa tuacheka kabla tujaenda nukta ya kwanza jamaa, mpaka tukafanya msemo ikawa watu husema knock out raundi ya kwanza. Kama mwakumbuka Maulidi ya Anisa, kuna mwanachuoni wetu mmoja alisema, Al-Habib bin Sumait, akasema raundi ya kwanza mtu nje. Lile twarika liko tumeketi, lile jambo tumesema huu nukta ya kwanza atafanya nini? Yoyote atakayoshika. Na fi'lan alhamdulillah, nukta ya kwanza ameenda. Nukta ya pili nitaka kuiongelea, mimi nimemshikilia katika vyombo vya hadithi. Ndugu zangu Waislamu, tukaeni chini tusome elimu, ilmu alhadithi yasema nini. Tusisikie mtu ampanda kwenye mimbari rere uongo, rere shirki. Angalau upate shekhe ambao kwamba atakueleza hadithi hii nini, hadithi hii nini, hadithi hii nini. Msiba huu umekuja, mwangalieni alivyozikosea masala ya hadithi. Sikizeni vizuri. Asema hadithi ni munkar. Baada ya kusema munkar, ameingia kwenye mtego vizuri. Haya, hadithi ya Abu Nuaim ni munkar, kuzungumza wanyama mwanzo wake iko pale. Sasa hadithi munkar, je, wanazuoni wamesema kuwa hadithi munkar huitwa ni uongo? Ameingia mdomo wazi, hataki kujibu, hataki kusema kitu. Sawa ni munkar, hebu sema hadithi munkar usema ni uongo. Mmeshuhudia wenyewe, ndio imekwenda Safa wal Marwa, twende huku chambo lecho anavyosema yeye, balbala nyingi, balbala zimetumika, hakutoka kabisa. Masikitiko yangu mengine makubwa kumwambia yeye huyo Muhammad Bachu, wallahi ni aibu sana aliyoifanya kuja katika mjadala hajui istilahi za ilmu alhadithi. Wallahi yasikitisha, hapa tumetoka kwenye mjadala watu wacheka, shekhe wapiga masimu wasema hajui tafsiri ikisema munkar vipi, hajui hadithi ikisema gharib ni hadithi gani. Asema tena kwa kinywa kipana hadithi yenyewe Ibn Kathir asema gharibu, hii hadithi ni ngeni, haitujui. Yeye ajua gharibu lughatan ni masala mtu kwa ni mgeni, basi ajua hadithi ikisema gharibu ile hadithi nini? Shekhe, zile hadithi zimekuja mbele kuliko sisi huko.
Zile hadithi zimepokewa kitambo, ziko kwenye kitabu kitambo. Masala ya gharibu haitafsiri mgeni, shekhe. Gharibu ina istilahi yake, nimesema pale, waqul gharibun ma rawa rawin faqat. Ukisikia hadithi ni gharibu, ni ile hadithi ambayo kwamba imepokewa na rawi mmoja, ndio huitwa gharibu. Sasa ni kurudi, je, hadithi gharibu huitwa uongo kwa wanazuoni? Hakuna, kajuazi ataingia, hataki kujibu. Hiyo nukta ya pili, mmelishuhudia nyinyi. Nukta nyingine, wallahi sikutarajia kama atakuja atakuwa ukosea ibara fa fili na faili, wallahi ukosea, kisha na ibara nyingi amezikosea mpaka ifika time, regeleeni vipande.